Hapana, mimi sitaki mabodigadi wengine, na hata hao nilikupo nao siwapendi nawachukia. Na kama ni ulinzi, mbona kila ninapoenda Mungu ananilinda?
Nalijua hilo, lakini kumbuka nafanya haya yote ni kwa sababu ya usalama wako.
Nimesema mimi sitaki bodigadi wengine.
Karibu sana Mr. Craig.
Asante, nimeshakaribia. Tunaweza tukaenda katika majukumu aliyonileta. Usipande hiyo gari, panda hiyo ya nyuma.
Wewe ni kama nani mpaka unaniamrisha mimi gari la kupanda?
Huyo ndio bodyguard wako mpya.
Mama, lakini si nilikwambia hawa mabodigadi wananitosha, usiniletee bodigadi mwingine.
Jeni mwanangu, nafanya haya yote kwa sababu ya usalama wako.
Nimekwambia usipande hiyo gari.
Sikiliza madamu, hapa nachilola tu tunani tumkubalie tu kwa sababu yule anataka sifa yule.
Ni bodyguard, afisa usalama yake hadi kumlinda mteja bwana. Anapitia mengi kwenye kazi yake, ila mwache nyuma mteja wake. Katoa kafara ni maisha yake, lengo kumlinda tu mteja wake. Bodyguard, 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 bodyguard.
Hapana mkuu, hatukufanikiwa kumpata kwa sababu hakupanda kwenye ile gari analolipanda kila siku.
Hakuingia kwenye ile gari. Itakuwaje awe hajaingia? Au kati yetu kuna mmoja ambaye anamvujisha siri zetu? Au sawa, anaweza akawa kweli hajaingia, lakini nyie kama nyie mmejuaje?
Mkuu, tulifanikiwa kuiteka ile gari, lakini kwa bahati mbaya yeye hakuwemo.
Sawa. Sasa rudini,
Halo. Eh, nimeona. Na poa kaka. Na poa.
hakikisheni kwamba mnaifanya hii kazi upya kwa uhakika na kwa umahiri zaidi. Sawa?
Yes madam. Na. Ni madam nimesema saa 4. Yes sir.
Mama, kwa nini haya yote yanatokea? Au kuna mtu yoyote anakudai mpaka mimi naishi kwa mashaka na kulindwa na walinzi?
Jeni mwanangu, hii dunia ina changamoto sana. Kuna mtu anaweza akakutafuta pasipo na sababu yoyote ile, na wala usimkosee chochote wala asikudai. Lakini mwanangu, nitahakikisha utakuwa salama wakati wowote ule. Nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia mama yangu.
Ah, kama kweli unanipenda basi naomba ulale saa hizi.
Mama, nenda kapumzike.
Sawa, mimi nitapumzika, lakini siwezi kupumzika bila wewe kulala kwanza.
Sawa mama.
Haya, lala sasa mwanangu. Lala ukuwe mwanangu, eh? Siku mwema mama. Hakikisha mwanangu anakuwa sawa.
Usijali madam, kwa sababu hilo ndio jukumu lililonileta hapa.
Class, say preposition.
At Brynhildr Academy, every student has to feed their hand to the crocodile. If your blood has
Good morning, madam. Morning, Jenny. Excuse me.
Jenny's bodyguard.
Oh, Jenny's bodyguard. So, why are you here in the classroom?
I'm here for her safety.
Our school has enough security. This is too much. Please, outside.
Okay. Hii ni zawadi yako. You are the best teacher of the month. Na kama ilivyo ada kwenye shule yetu, huwa tunatoa zawadi kwa mwalimu ambaye ameongoza wanafunzi kufanya vizuri ndani ya mwezi husika. So this time it's you. Karibu.
Asante sana. Asante sana mkuu kwa zawadi ya kuwa mwalimu bora ndani ya mwezi huu, ila pia nitajitahidi sana ndani ya mwezi ujao kuwa mwalimu bora zaidi.
Sina mashaka na utendaji wako wa kazi. Unajua hauna muda mrefu sana hapa shuleni, lakini tumeanza kuona matunda yako. Wanafunzi wana perform vizuri, lakini sio performance tu ya darasani, bali hata discipline, kwa sababu ndo kitu ambacho tunataka kuwajengea watoto wetu. Kwa maana hiyo sasa, endeleza spirit hiyo hiyo. Nina imani na ninaamini kabisa kwamba utafika mbali. Na bodi ya shule imekaa na kudiskasi kuona namna gani tunaweza tukawa tunatoa rewards kwa wale walimu ambao wanafanya kama wewe. Kwa hiyo very soon kuna matunda mazuri ya hasa kwenye mambo ya mshahara utaongezeka, na sio hilo tu, huwa zinatokea safari za kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata short course. Nina imani naona unaweza kuwa mmojawapo watu wanaoenda huko. Get that in your head.
Kiukweli nimefurahi sana, sijui hata nisemeje, ila mimi cha kukuahidi nitaendelea kufanya vizuri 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 tena na zaidi, ili shule yetu iendelee kuongezeka katika mkoa, iendelee kufanya vizuri.
Safi sana. Hivyo ndivyo mwalimu wa shule hii anatakiwa kuwa. Always focused. Focus na kile unachokifanya. Zawadi yako utaitwa ukafungua ukiwa nyumbani.
Asante sana Rais.
Karibu.
Pia kukufaa.
Madam, panda kwenye gari tuondoke.
Hapana, hawezi kupanda mpaka nimkague.
With just $1, you can start trading. This is not a dream. This is real with the expert.
Hapana, hawezi kupanda mpaka nimkague.
Umkague? Huyu ni madamu wangu. Una kipi cha kumkagua?
Sawa, ni madamu wako, lakini unatakiwa utambue nipo katika majukumu yangu ya kazi, so lazima nimkague.
Uncle Franki, unajisikia unachokiongea?
Jeni, hakuna shida, acha tu nikague. Unaweza kunikagua.
Fungua pochi yako. Turn around. Unaweza ukapanda hapa.
Madam, panda tuondoke. Goodbye, madam.
Okay, goodbye Jenny.
Okay. Mami, mimi bodyguard wako simtaki.
Kwa nini humtaki?
Nimeshakwambia simtaki, simtaki, simtaki. Makonde, hivi huyu bodyguard mpya unamwelewa kweli?
Yaani kutangola kweli madamu, hata nangu simwelewi wala nini. Yaani bwana tonga haje anajikuta yenjo jani yazi kama nini yani humu.
Sasa tufanyeje ili tumuondoe hapa?
Hapo sasa cha kufanya hapo, nangu ndio nina idea.
Idea ipi hiyo?
Kwani wako taarifa huna? Mimi nahenda sule na jeni wako na baki. Au madamu hajakwambia wewe? Mimi nabaki?
Ndiyo, unabaki. Usichokielewa hapo ni kipi?